Sio swala la kutuangusha, ni swala la kuzidiwa tu. Tumezidiwa hii leo na Prison na hatimaye wameweza kupata matokeo. Kitazama malengo yalikuwa tofauti, ile desire to fight ilikuwa tofauti. Wenyewe wanapigania kubaki ligi kuu, kwa hiyo fighting spirit yao inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu kama wanapoteza maana yake ni kwamba wanakwenda kushuka daraja. Kwa hiyo walikuwa wana motivation ya mchezaji mmoja mmoja. Sisi kwa upande wetu ligi tushamaliza muda mrefu, tunacheza mechi kwa ajili ya kujifurahisha, lakini kubwa ni kumaliza kukamilisha ratiba ya ligi, lakini ilikuwa ni muhimu kupata ushindi kwa ajili ya kuwafurahisha mashabiki wetu, lakini imekuwa tofauti, hatujapata huo ushindi. Ni kutokana na kwamba wenzetu walikuwa na uhitaji zaidi na ushindi, kwa sababu pumzi yao ya kusalia kwenye ligi kuu ilikuwa mikononi mwa Simba. Kwa hiyo walipambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi ili wanasalia kwenye ligi kuu ya NBC msimu ujao.
Kwa namna ambavyo unaona wachezaji wa Simba walivyocheza kwenye mechi ya leo hapa uwanjani, lakini matokeo kwao hayajawa upande mzuri kwenu na mchezo sio hakuwa mbaya sana. Kitu gani ambacho nadhani kinaweza kikawasaidia katika mchezo ujao na uliosalia wa ligi kuu ya NBC mtakaocheza kule Songea?
Michezo ifanani. Sababu ambazo zimetupelekea hii leo kupoteza zinaweza zisifanane na sababu za mchezo unaokuja. Kwa hiyo mchezo unaofuata dhidi ya Mbeya City ni kwamba tunakwenda dhidi ya Mbeya Kwanza na kwenda kujiandaa na tunaamini na kwenda kupata matokeo kwenye mchezo wetu wa mwisho.
Kwa namna ambavyo wamejipanga sasa, Ahmed Ally, kwa kuwaletea wana Simba kocha mpya, taratibu zipoje?
Ya, kocha ameshapatikana, ni swala la muda tu kumtangaza.
Mashabiki wasubiri kama muda gani? Maana tayari ligi inaelekea mwishoni.
Acha ligi ishe kwanza mpaka tarehe 29. Baada hapo tutamweka hadharani kocha mpya na kila mwana Simba atamuona. Kwa sasa tusubiri kumalizia ligi, mechi yetu ya mwisho dhidi ya Mbeya Kwanza. Baada hapo tutaanza mipango kwa ajili ya msimu ujao, kwa maana ya kutangaza watu ambao nakwenda kufanya nao kazi kwa ajili ya msimu ujao.
Swala la usajili bado lipo kimya sana mpaka sasa kwa upande wa Simba. Vipi? Mmefikia hatua gani mpaka sasa kwa usajili wa wachezaji wengine ukiachana na Moses Phiri ambaye tayari yupo kwenu?
Lipo kimya kwa maana ya kutotoa taarifa tu kinachoendelea, lakini ndani kwa ndani mambo yanaendelea. Watu wanaendelea kusajiliwa ndani kwa ndani. Muda ukifika, kila mchezaji ambaye amesajiliwa atawekwa hadharani.
Ukimya huu mashabiki wanakuwa na wasiwasi kwamba pengine klabu bado haishughuliki na chochote.
Hata dirisha la usajili halijafunguliwa bado. Kwa hiyo sidhani kama mashabiki wa Simba wanaweza kuwa na wasiwasi ama na pressure yote ile. Wanaamini na wanafahamu ya kwamba timu yao inafanya usajili na muda ukifika tutaweka hadharani nane tumemsaini kwa ajili ya msimu ujao.
Kuhusiana na Bernard Morrison sasa ambaye inasemekana kwamba inawezekana yupo upande wa pili. Vipi tamko lenu kama Simba? Mmekubaliana naye vipi ukiachana na ile barua ambayo ile release letter ambayo niye mnataka aweze kuileta kwenu?
Swala la Bernard Morrison tumeshazungumza sana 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 sana, labda kwa sababu tuko Mbeya unataka turudie tena, lakini swala la Bernard Morrison liko wazi. Mwenyewe Bernard Morrison anafahamu nini anapaswa kufanya, klabu ambayo inamhitaji anafahamu nini anapaswa kufanya, ni utaratibu tu ufuatwe.
Ahmed, mwitikio wa mashabiki hapa Mbeya umekuwa mkubwa, lakini hawajapata kile ambacho walikuwa wanatarajia kupata kutoka kwa timu yao. Sasa tunaelekea Songea, kipi wakitarajia kutoka katika timu yao?
Ya, kwanza mashabiki wa soka wa Mbeya, mashabiki wa Simba wa Mbeya, tungependa kuomba radhi sana. Kwa msimu huu hatujapata matokeo hapa Mbeya katika mechi zetu zote mbili. Tulifungwa na Mbeya City na hii leo tumefungwa na Prison. Manake ni kwamba mashabiki wa Simba wa Mbeya hawajaonja raha ya ushindi kwa timu yao, hawajaonja raha ya ushindi Simba ikiwa Sokoine, na tunawataka radhi sana kwa hilo, lakini tunawaahidi ya kwamba tunakwenda kufanya maboresho makubwa ambayo msimu ujao haya hayatajirudia. Hii leo wamekuja kwa wingi sana uwanjani, walistahili heshima, walistahili kuondoka kifua mbele kwa ushindi, lakini haijawa hivyo. Watu samehe sana, mipango sio matumizi.
Kwa sasa unapowaona mashabiki hawa ambao pengine ubora wa matokeo ya leo ungepatikana vizuri wangejitokeza kwa wingi kule Songea, una lipi la kuambia mashabiki ambao wapo mkoani Songea na maeneo mengine jirani na wapenzi wa soka kwa ujumla na mashabiki wa Simba?
Ya, mashabiki wa Simba sio mashabiki matokeo, kwamba wakifungwa huku basi kule hawendi, ama wakifanya hivi Kile hakiwi. Kwa namna ambavyo wamekuja uwanjani hii leo na walifahamu kabisa mechi hii hata tungeshinda hakuna cha maana ambacho tunangekipata zaidi ya furaha tu, lakini bado wamekuja uwanjani. Maana yake ni kwamba mashabiki wetu sisi hawaangalii timu kupata matokeo, wanaangalia ilipo timu yao na wao wapo. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa na kwenda Songea tutapata mashabiki wengi wa kutosha, kwa sababu mashabiki wa Simba ni watu ambao wanaipenda timu yao. Nami niwaambie tu mashabiki wa Simba wa Songea na mikoa jirani, hasa nyanda za juu kusini, tukutane pale Maji Maji Songea, twende tukaiage timu yetu kwa pamoja.
Mwisho, japo sio kwa umuhimu, basi limezua gumzo hili, Ahmed, umeliona
Basi gani
basi ambalo wapinzani wameliingiza hivi karibuni, ndo limewatembeza siku ya leo siku nzima katika sherehe zao za ubingwa.
linawahusu wao wenyewe?
Wanadai kwamba pengine likawa ni basi la kwanza kuingia nchini ambalo ninyi hamkuwahi kulimiliki kwa misimu yote ambayo mmechukua ubingwa.
Ni la kwao.
Shukrani sana.
Asante.